Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii utaanza kuipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kwa kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Kama utakuwa na haraka kuipata yote kwa mara moja, basi lipia shilingi 4,000 sasa kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya tano, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mara baada ya Mwazani pamoja na mama yake kutoka nje kwenda kumwangalia kaka yao ambaye alikuwa ameenda msalani, ghafla mama yake alianguka pale pale na koroboi ikazima. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya sita. Mwazani aliacha kutoa kelele mara baada ya kuhisi mwili aliokuwa ameukamata haukuwa ni mwili wa mama yake. Haukuwa ni mwili wa kiumbe bali ulikuwa ni mtu mkubwa. Akajaribu kupapasa huku akiwa anamuita mama yake, lakini hakuna majibu yoyote aliyokuwa ameyapata zaidi ya ukimya tu ulioambatana na giza nene. Mapigo ya moyo wake yaliendelea kwenda kasi kweli kweli. Akawacha ule mti na kuanza kujirudisha nyuma. Jamani kaka, kaka Mido, Midosho, Mwazani alikuwa anaita vile kwa sauti ya juu sana iliyotoka kwa hofu. Alikuwa anajaribu tu kujirudisha nyuma nyuma huku akiwa anaogopa, kwa sababu nyuma huko kulikuwa ndiko kulipokuwa na nyumba yao na alikuwa ameshapakalili. Kwa hivyo akageuka na kuzianza hatua kuifuata nyumba ile ambayo hakuwa akiiona kutokana na giza kubwa sana kutawala. Bado mapigo ya moyo wake yalikuwa yanazidi kwenda kasi kweli kweli, na alikuwa anasikia vyema katika masikio yake. Wakati akiwa anazipiga hatua hizo, ghafla kuna kitu alikivamia, na kwa kuwa alikuwa anarudi nyuma kwa mwendo akajikuta akiwa anadondoka chini. Akatoa yowe la maumivu, akanyanyuka upesi pale chini na kisha kusimama. Mama, akapaza sauti kuita vile, lakini kimya. Mungu wangu, naomba nisaidie mimi, alizungumza vile mwenyewe huku taratibu akiwa anaanza kuzungumza na muumba wake kwa kusali kimoyomoyo, akiwa ameyafumba macho yake akiwa anaendeleza tu sala hizo. Mara kuna sauti za watu wakiwa wanaimba na kupiga makofi zilianza kukita katika ngoma za masikio yake. Akaacha kusali, akafumba macho yake kwa nguvu. Hakuiamini kabisa macho yake kile ambacho alikuwa anakiona. Lilikuwa ni kundi kubwa la watu waliokuwa watupa kama walivyokuwa wamezaliwa. Nyuso zao zilikuwa zinatisha sana, na katika mikono yao walikuwa wameshikilia mishumaa iliyokuwa inasaidia kuleta mwanga mahali pale. Walitengeneza duara kumzunguka Mwazani huku akiwa wanaimba na kucheza. Mapigo ya moyo wake yaliongezeka maradufu, yalizidi kudunda kiasi cha kumfanya kifua chake kipande juu na kushuka chini akiwa anapumua kwa fujo. Alidumu katika hali hiyo akiwa anaendelea tu kuangalia walivyokuwa wakijimalizia wenyewe kulisaka sebene. Walikuwa wanacheza kweli kweli watu wale. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, upande ule tuliomwacha mamake Mwazani akiwa ameangusha ile koroboi, bado alikuwa anaendelea tu kusimama eneo hilo huku akiwa anatetemeka. Alidondosha ile taa mara baada ya kukutana na macho ya paka yaliyokuwa yakimmulika kama kurunzi. Yule paka alikuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia chooni. Alikuwa anahisi kama kapata kumbatio la ghafla hivi katika mwili wake kabla ya baadaye kuachiwa. Mwazani mwanangu, mama aliita vile kwa sauti ya kunongwa na ukuogwa akiwa amemvaa kweli kweli, lakini kimya. Hakuna sauti yoyote iliyosikika kujibu chochote wala kuitika muitikio ule. Mara akasikia sauti ya kupekechuliwa kwa makuti kutokea kwenye kile choo. Aliita jina la Midosho. Midosho. Mama aliita vile kwa akiwa anasikilizia tu kama atasikia chochote kutokea alipokuwa amesikia zile kelele. Lakini kimya tu. Akasikia tena sauti za makuti akiwa anapekechuliwa kwa mara nyingine mara baada ya sauti ya awali kukoma kwa muda. We Midosho wewe. Mama aliita tena. Wewe bi mkubwa, mbona tunazinguana bana? Ndo tabia gani sasa kufuatana hadi chooni? Imeanza lini tabia? Sauti ya Midosho ilisikika ikiwa inakoroma vile. Mamake Mwazani akazishusha pumzi zake kwa nguvu huku akiwa anashikilia kifua chake kwa uoga. Mwanangu, usiseme hivyo.
Na hujui kabisa ni jinsi gani ulivyotuacha katika taharuki wenzako. Taharuki gani sasa mama? Mnataka mtu akiwa anafanya mambo yake basi awe anaitikia itikia ovyo tu. Hayo mambo sio kabisa hayo Bimdashi. Midosho alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kusogea alipokuwa amesimama mama yake ambaye kutokana na macho yake ya ujana alikuwa akimuona kwa uchache kweli kweli. Cha kushangaza hata mama yake pia alianza kumuona tofauti na mwanzo alipokuwa amekumbana na giza tu. Alimfikia na kisha kusimama karibu naye. Na haya, ulikuwa unasemaje sasa mama? Maana midosho midosho fujo mtindo mmoja tu. Haya, kitu gani? Nimeshafika sasa. Unasema kwamba ulikuwa unajisaidia haja kubwa? Kwani kulikuwa na maji mwanangu? Bi mkubwa, sasa mambo gani tunaletea nayo? Midosho alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuondoka katika eneo hilo. Unaenda wapi sasa? Na dada yako yuko wapi? Mama aliuliza vile kwa akiwa anainama chini kuokota ile koroboi. Ah, mtajuana wenyewe bwana. Midosho alizungumza vile kwa akiwa anarusha mkono wake sambamba na kuzipiga hatua kuondoka katika eneo hilo. Sasa huyo Mwazani atakuwa ameenda wapi huyo? Mama alijiuliza vile kwa akiwa anazipiga hatua kumkimbilia mwanaye akiwa anageuka geuka nyuma kwa uoga. Wakafanikiwa kuingia ndani. Midosho alikimbilia chumbani kwake na kumwacha mamake kwenye kikorido kidogo kabla ya kuzama chumbani mwake. Kulikuwa na jiko la dharura endapo nje kukiwa na mvua, basi watatumia lile kupikia chakula. Bi mkubwa huyo alikuwa anahangaika kuiwasha koroboi kwa kusugua njiti juu ya ganda la kiberiti. Akafanikiwa kuiwasha njiti ile na kuitoa kwenye koroboi kabla ya kuruhusu mwanga ndani ya chumba kile. Alianza kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwa binti yake huku akiwa anaita, "Mwazani, we Mwazani wewe." Alikuwa anaita sana mama yake. Akaushika mlango wa chumba cha binti yake na kuusukuma, huku koroboi alikuwa anaitanguliza tu kwa mbele. Alifanikiwa kuzama ndani humo. Macho yake yalikuwa makini sana kutazama ndani mle. Alisimama pembeni ya kitanda alipoona kama kuna mtu amelala na kujifunika shuka gubi gubi. Alitoa mgono wa mshangao huku akiwa anaunyanyua mkono wake wa kushoto usiokuwa umeshikilia koroboi. Alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuutua kwenye mwili wa mtu yule aliyekuwa amejilaza pale kitandani, wakati mkono wake wa kuume ulikuwa umeshikilia barabara koroboi ile ile kumwezesha kuona vizuri. Akaugandisha mkono wake kabla haujaufikia mwili ule kitandani huku akiwa anatetemeka kweli kweli. "Mwazani," akaita vile kwa sauti ya chini, lakini kimya. Akayaangazia macho yake na kuyazungusha katika pembe ya chumba kile, na kipindi hicho mkono wake alikuwa bado ameugandisha katika mwili wa yule mtu pale kitandani. Akayarudisha macho yake katika ule mwili, japo alikuwa amejawa na uoga sana, lakini akapiga moyo konde na kulikamata shuka lililokuwa limefunika mwili ule na kulivuta kwa nguvu. Aliyatoa macho kodo kuyakodolea pale kitandani. Alikuwa amekamatia lile shuka lililokuwa amelifunua kutokea katika mwili ule uliokuwa pale kitandani. Alikuwa ni Mwazani aliyekodoa macho, ishara ya kwamba alikuwa amekurupushwa kutoka usingizini. "We Mwazani, umeingia saa ngapi chumbani wewe?" Mwazani hakujibu chochote. Alijigeuza tu pale kitandani na kisha kuendelea kulala. Mama yake alizishusha pumzi kwa nguvu huku akiwa analiachia shuka lile kitandani pale. Woga na wasiwasi vyote vilikuwa naye, japo alikuwa na maswali mengi kuhusiana na tukio hilo. Lakini hofu yake ilianza kuisha mara baada ya kumwona binti yake akiwa salama salumini chumbani. Aligeuka tayari kwa kuondoka chumbani mle, huko koroboi bado ikiwa mikononi mwake tu. Akaufungua mlango na kuondoka. Mpenzi msikilizaji, wachawi sio watu wazuri kabisa. Ni watu wabaya ambao wanaweza wakabadilia asali kwa shubiri na hata sanda kwa kaniki, na hata wakati mwingine wanaweza wakakufanya ukaonekana eneo fulani ambalo kumbe haupo. Hilo ndilo pia lililotokea ndani ya chumba ambacho alikuwa ametoka kumtazama mamake Mwazani kama binti yake Mwazani yupo. Wakati mama huyo akijiridhisha kwamba binti yake ni kweli yuko ndani, na kumbe haikuwa kweli. Mwazani alikuwa katikati ya mji asioujua kabisa. Alikuwa amezungukwa na watu ambao hakujua kabisa na yake na nani. Walikuwa wanacheza ngoma kwa furaha tu. Mara moja kati ya binadamu wale ambaye alikuwa ni mwanamke akapiga makofi matatu hewani. Makofi yale yalifuata na wote kunyamaza. Ukimya ulifuata huko lile duara wakilivunja na kupanga mstari mnyofu akiwa anamtazama yule mwanamama ambaye alikuwa amepiga makofi matatu pale awali. Mwazani akatoa macho yake akiwa ameduaa tu mara baada ya kugundua kwamba mwanamke yule ambaye alikuwa amepiga makofi si mwingine bali alikuwa ni Bi Mwantumu.
Msobali. Bi Mwantumu akanyanyua kichwa chake na kuzungumza neno hilo kuwaelekezea wale watu waliokuwa wanamtazama yeye. Msokoko, waliitikia vile kwa pamoja. Msokoko, akarudia tena neno hilo kabla ya wote kunyanyua vichwa vyao na kujibu tena. Msobali. Ukimya ukapita tena kwa muda, na huko Bi Mwantumu akiwa anazungusha zungusha tu kichwa chake kutazama huko na kule, kabla ya baadaye kukigandisha alipokuwa amesimama Mwazani huko akiwa anamtumbulia macho. Akaachia sonyo uzito kabla ya kurudisha uso wake kuwatazama wenzake. Akaanza kuzungumza. Poleni sana na uchovu. Japo siku ya leo hatukuwa na kikao chochote usiku, lakini nimeona nitishe kikao hiki mara baada ya kupata idhini kutoka kwa mtukufu wetu Mbogoso. Kwa maneno mengine, ni kikao cha dharura, ndio maana tumekutana wachache tusiotoka nje ya Lindi. Alizungumza pale ule bibi huku akiwa na sita kidogo na kuelekezea uso wake alipokuwa amesimama Mwazani. Baadaye akaendelea kuzungumza. Na huyo ndiye aliyesababisha kikao hiki cha dharura kiitishwe usiku wa leo. Akamalizia na fyonyo zito sana. Mwazani alibaki kimya tu akiwa anatetemeka. Mikono yake alikuwa ameikumbatisha kifuani mwake kwa hofu kweli kweli. Wote walitazamisha macho yao kule ambapo alikuwa amesimama Mwazani. Huyo binti amekuwa ni mtovu sana wa nidhamu. Amemkosea sana mtukufu wetu pamoja na sisi wenyewe wote. Ameamua kuwa msemaji wetu, kitu ambacho ni haramu katika ushirika wetu. Hairuhusiwi kabisa kuzungumzia lolote linalotuhusu sisi kama sio mhusika. Sasa basi, binti huyu ameenda kinyume kabisa na swala hili. Akanyamaza kidogo akiwa anaruhusu mate yake yapite kooni mwake na kisha akaendelea kuzungumza. Ameamua kutudhalilisha kwa kutoa siri zetu nje. Yaani ametumia mdomo wake kwa matumizi yasiyokuwa yanamhusu. Sasa nimemleta kwenu hapa kuona ni namna gani tunaweza kumpa stahiki yake kama adhabu. Bi Mwantumu alinyamaza mara baada ya kumaliza kuzungumza vile. Alikuwa anawaacha washirika wake waweze kuchangia chochote. Mwanaume mmoja kati ya wale washirika wake akanyosha mkono juu. Ehe, ndiyo mzee Mkonjo Mbwike. Bi Mwantumu akazungumza vile akiwa anamtazama mwanaume yule, ishara ya kumruhusu azungumze kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Alianza kwa kukohoa kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Huyu binti mimi namfahamu vizuri sana. Alishawahi kunishushia mimi maneno ya fedha ya kweli kweli. Sasa kwa kuwa leo amefika hapa kwenye mahakama ndogo ya kurekebisha tabia za binadamu wote wenye kiburi, naona apate stahiki yake ambayo italeta funzo kwa wengine hapo. Naomba apate stahiki yake ambayo italeta funzo kwa wengine. Apotezwe kabisa mazima. Asante. Makofi kutoka kwa washirika wenzake ndio yaliyofuata mara baada ya kauli ile ya mzee yule. Lakini kabla ya makofi yale hayajapoa, mwanamama mmoja katika kile kikundi akanyanyua mkono wake juu. Bi Mwantumu aliweza kumuona na kumchagua asimame kuzungumza. Mimi nilikuwa na pendekezo moja. Kwa kuwa lengo letu ni kumpatia funzo yeye pamoja na wengine, basi tuchague mawili kati ya haya yafuatayo. Moja, tumfanyie augue ugonjwa mbaya sana huko duniani na asipate tiba, yani aweze zeta. Na pili, tumtumie huku huku au anafanya kazi zetu kila siku. Sasa hapo inabidi tupendekeze moja. Alinyamaza mara baada ya kuzungumza vile. Makofi ndio yalifuata mara baada ya pale. Asanteni sana kwa michango mizuri. Njia zote ni nzuri sana na inabidi sasa tupige kura kati ya aangamizwe kabisa ama apewe ugonjwa mbaya. Ehe. Wanaosema angamizwe kabisa wanyoshe mkono. Wakanyosha waliokuwa wamenyosha. Mara baada ya Bi Mwantumu kuhakikisha amemaliza hesabu zake, akawaamuru washushe mikono yao kabla ya kuongelea kuhusu wanaolikubali pendekezo la pili. Nao pia wakanyosha mikono yao, lakini mikono ilionekana ni mingi ni ile ya pendekezo la nambari 2 ya kumpatia ugonjwa mbaya Mwazani. Kama ilivyokuwa katika vikao vyao, sheria ya wengi wapya ndiyo iliyokuwa inaongoza maamuzi yao. Kwa hivyo pendekezo hilo la pili likapita. Bi Mwantumu aligeuza uso wake na kumtazama Mwazani kwa hasira sana pale ambapo alikuwa amekaa. Wewe, akaita vile huku akiwa anamtumbulia macho yake aliyokuwa yakiogofya kweli kweli. Mwazani aligandisha macho yake huku akiwa anamtazama Bi Mwantumu kwa hofu kweli kweli. Bi Mwantumu akazipiga hatua kumsogelea Mwazani. Alikuwa anaendelea tu kumtazama kwa staili ile ile ya awali yenye kuogofya kweli kweli. Akamfikia, Akaunyanyua mkono wake wa kuume na kisha kuutoa juu ya kichwa cha Mwazani. Akaanza kupekulisha mkono ule katika nywele za Mwazani. Alifanya vile kwa dakika kadhaa kabla ya kuvuta kwa nguvu, na alipotoka na vipande vya nywele. Akafanya vile kwa dakika kadhaa kabla ya kuvuta kwa nguvu na kutoka na vipande vya nywele kutoka kichwani mwa Mwazani. Akabadilisha zile nywele kwa kuzikamatisha katika kiganja cha mkono wake mwingine, na kisha mkono ule akauzungusha kichwani mwa Mwazani mara tatu kabla baadaye kumpiga utosini kwa nguvu. Kitendo kile kilipelekea Mwazani apotee kabisa katika eneo hilo. Akageuza uso wake kuwatazama washirika wenzake kabla ya kuachia tabasamu pana lililopokelewa vyema na wenzake. Alipanua kinywa chake na kuyatoa maneno yale wanayoyatumia kama ishara ya kuonyesha furaha ama uwezo wao. Msobali, msokoko, msokoko, msobali. Watu walipotea mahali pale mara baada ya kuzungumza maneno hayo. Tukirudi upande wa pili, mara baada ya Mwazani kupigwa utosini na kupotea ghafla katika mji ule wa sirini, yule Mwazani aliyelala kitandani chumbani alikurupuka. Alijikalisha kitako na kuangaza macho yake huko na kule ndani ya chumba kile kilichotawaliwa na giza, kabla baadaye kushikilia kichwa chake akiwa anahisi maumivu makali sana ya kichwa. Hakudumu katika kushikilia kule kichwa chake, alinyosha na kurudisha tena mwili wake kitandani. Akajifunika shuka na kuyafumba macho yake kabla ya kupitiwa na usingizi na kulala. Katika upande wa Hasani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Mume wangu, Tabu aliita vile akiwa anamtingisha kwa fujo mumewe Hasani aliyekuwa amelala kifudifudi. Alikuwa anabadilisha tu pumzi alizokuwa anazitoa kwa kupokezana ili kunogesha usingizi uliokuwa umemkamata. Kumwamsha kule mumewe kwa fujo kulitokana na kiumbe cha ajabu sana kutoa katika nyumba ile na mkewe kukishuhudia. Na ilikuwa ni mara baada ya kutoka chooni alipoenda kukojoa mara baada ya kukurupuka usiku kutoka usingizini. Hasani alikurupuka na kunyanyua uso wake uliojaa usingizi na kutazamisha alipokuwa mkewe. Tabu alikuwa ananyoosha mkono wake kuelekezea katika mlango wa kuingilia ndani mle. Alikuwa katika uoga mzito sana uliomfanya asizungumze lolote lile. Hasani akanyanyuka na kuketi kitako. Bado alikuwa anamshangaa mkewe tu. Aligeuza uso wake na kuupeleka kule ambapo alikuwa anaonyesha mkewe. Kwa bahati mbaya, kipindi Hasani anageuza uso wake, tayari kile kiumbe kilikuwa kimeshatoweka, kwa hivyo hakuweza kabisa kukiona. Aligeuza tena uso wake alipokuwa mkewe. Vipi, kuna nini? Hasani aliuliza vile huku akiwa anamtazama kwa makini mkewe. Kulikuwa na mtu pale, mkewe alizungumzia vile huku akiwa ananyosha kidole. Hasani akarudia tena kuangalia kule ambapo alikuwa anaonyesha mkewe, lakini hakuweza kabisa kuona kitu chochote kile. Akazishusha pumzi zake nje kwa nguvu kabla ya kugeuza uso wake na kumtazama mkewe. Ulimuona mtu pale? Akamuuliza tena mkewe kwa sauti iliyokuwa imetoka kwa upole. Ndio. Alikuwa anafananaje? Ni kama binadamu, lakini ilikuwa ni kichwa tu na kiwiliwili. Hasani aliguna huku akiwa ananyanyuka pale kitandani na kuliacha shuka ambalo lilikuwa limeupamba mwili wake, akiwa amebakiwa tu na nguo ya ndani peke yake. Akaisogelea simu yake ndogo iliyokuwa mezani katika chumba kile, akaikamata kwa mkono wake wa kuume na kisha kuinyanyua. Ni saa 11 kumbe tayari, alijisemea vile Hasani huku akiwa anageuza uso wake kumtazama mkewe aliyekuwa amemwacha pale kitandani. Yaani watu wanaroga hadi asubuhi yote hii? Pumbavu kabisa hawa. Nasema dawa yao iko jikoni na inakaribia kuiva, alizungumzia vile Hasani huku akiwa anamaliza na sonyo dogo na akazipiga hatua kuelekea mlangoni alipoiacha simu yake pale pale juu ya meza. Akaufikia mlango na kisha kulitungua taulo lake. Maji si yatakuwa yanatoka bafuni eh? Alimuuliza swali hilo mkewe huku akiwa anamtazama tu. Yaani ndio unataka kuniacha kabisa huku chumbani peke yangu? Mkewe alizungumzia pale kwa akiwa anajivuta haraka haraka kutoka pale kitandani na kuitoa miguu yake sakafuni bila kuchelewa. Alizianza hatua kumfuata mumewe huku akiwa anasawazisha vizuri kanga aliyokuwa ameipachika katika mwili wake. Asa wanataka twende wote bafuni kuoga? Ni bora twende wote kabisa kuliko kuniacha mwenyewe chumbani. Haya, twende basi, Hasani alizungumza vile kwa akiwa anafunga mlango.
Wakaanza kuzipiga hatua wakiongozana kuelekea katika bafu lililokuwa uani mwa nyumba ile. Baada ya muda kidogo walirejea chumbani humo huku wote wakiwa wanavuja maji. Bila kupoteza muda, Hasani alianza kujiandaa na kuzivaa nguo ambazo mkewe alikuwa ameshaziandaa tangu usiku. Dakika chache baadaye akawa ameshabadilika tayari. Mavazi masafi pamoja na nywele zilizokuwa zimetanwa vizuri ndivyo vilikuwa vimeupamba sana mwonekano wake Hasani. Akazipiga hatua kumsogelea mkewe aliyekuwa amejilaza kitandani akiwa anamtumbulia macho tu. Sasa Hasani alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Alikuwa amemuinamisha tu uso wake mkewe. Niambie, mimi ndo naenda kazini hivyo? Kwa hiyo ndo ananiacha peke yangu jamani? Sasa nifanyaje jamani, na inatakiwa niwahi kazini? Au nikuitie Zindu na ulale naye? Bora mwenzangu, maana la sivyo sitalala humu ndani kabisa. Yaani sijui kabisa yule kiumbe alikuwa na nia gani na mimi. Ila mke wangu na wewe kunguru wewe. Mwenzangu. Yaani uoga ni sunna babwe. Mke alizungumza vile kwa akiwa anacheka. Haya poa. Hasani alizungumza vile kwa akiwa anafuatwa na busu lililokuwa limetua mdomoni mwa mkewe. Waliagana na kisha Hasani akazipiga hatua kutoka ndani ya chumba kile. Hatua zake zilikoma kwa muda katika chumba alichokuwa analala Zinduna. Alimwamsha na kisha kumpatia maelekezo ya kwenda kulala na wifi yake, kabla ya baadaye kuziendeleza hatua zile kuelekea mlango wa kutokea ndani humo na kuondoka kabisa tayari kwa kuelekea Chalinze kwa mzee Mandepe. Na kuondoka kabisa tayari kwa kuelekea Chalinze kwa mzee Mandepe. Katika hospitali ya Muhimbili, ikiwa jua jekundu lilikuwa linaangaza angani kuashiria kwamba mawio yameshaingia. Katika moja kati ya benchi ndani ya hospitali ya Muhimbili katika kitengo cha mifupa, alikuwa ameketi Forogo, huku upande wake wa kulia pamoja na kushoto alikuwa ameketi wazee wawili, mwanamke pamoja na mwanaume. Nyuso zao zilikuwa zimejaa huzuni sana, na hakuna aliyekuwa anamuongelesha mwenzake zaidi ya kukodolea tu macho yao katika moja kati ya mlango wa chumba kilichokuwa kimeandikwa daktari. Punde mlango ule ulifunguliwa, Forogo alisimama haraka akiwa anafuatiwa na wazee wale. Daktari aliyekuwa amevaa mavazi ya kazi akajitokeza mara baada ya mlango ule kufunguliwa. Forogo alimtazama huku akiwa anamuelekea mara baada ya kujiridhisha kwamba ndiye daktari ambaye alikuwa amempokea mkewe. Daktari, nimefika kwa ajili ya kusaini upasuaji, lakini pia pamoja na kulipa zile pesa ulizoniambia ili kusudi mchakato uanze mara moja. Forogo alimweleza vile daktari baada ya kumfikia. Aha, ni Sandra Andrew Francis, sio? Daktari alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua za polepole kuelekea upande mwingine wa korido, na ilikuwa mara baada ya kuufunga mlango ule wa chumba ambacho alikuwa ametokea. Forogo naye akazipiga hatua kumfuata huku akiwa anaitikia tu. Ndio. Ndio dokta. Aha. Basi subiri kidogo daktari mwingine afike hapa kusudi nimkabidhi ile swala, maana muda wangu ndo unaisha sasa hivi hapa. Kwa hiyo nikasubiri pale pale. Pale pale tu. Akija nitamleta kusudi nikukabidhi kwake, sawa? Forogo alipunguza mwendo hatimaye kusimama mara baada ya jibu hilo. Aligeuka nyuma na kurudi pale ambapo alikuwa amekaa awali. Vipi, anasemaje? Ndio swali la kwanza kabisa kupokelewa na mzee yule wa kiume baada ya kufika pale ambapo alikuwa ameketi awali. Mara baada ya Forogo kuachia sonyo la uchovu akaanza kujibu. Amesema kwamba daktari wa zamu bado hajafika. Alijibu vile kwa akiwa anaketi chini kwa uchovu kule kweli. Wazee wale nao pia waliketi, wakati Forogo akiwa ameinamisha uso wake chini pale chini alipokuwa ameketi. Mara simu yake ilianza kutoa mlio. Akaiweka sawa na kuingiza mkono wake wa kuume kutoa simu ile mfukoni. Ilikuwa ikiendelea tu kutoa kelele. Akafanikiwa kuitoa na kuisogeza karibu na uso wake. Oh, mama ananipigia huyo. Alafu nilisahau kabisa kumpatia taarifa kwamba mke wangu amepata ajali. Nani? Bi Mwantum? Mzee wa kiume aliyokuwa pembeni yake aliuliza vile mara baada ya kauli ya Forogo kupenya masikioni mwake. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua mpigaji wa simu ile alikuwa ni Bi Mwantum. Ni mama huyo. Forogo alijibu vile huku akiwa anapokea simu ile. Halo. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Wazima wote huko na wajukuu zangu wote. Sauti ya mama yake ikapenya katika masikio yake.
Mama, hakuna kabisa uzima huku. Mke wangu amepata ajali mama. Nipi ninavyozungumza na wewe niko hapa hospitali na mama pamoja na baba mkwe. Tunasubiri tu afanyiwe upasuaji. Kumbe. Poleni sana mwanangu. Asante sana mama. Sasa sikia. Mimi hapa kuna jambo la muhimu nilitaka nikueleze mwanangu kabla ya kivocha chenyewe hapa hakijakata. Mama, nakusikia. Kuna swala nilikuwa nataka tuliongelee huku ambalo linakuhusu wewe pamoja na maisha yako. Ni swala gani hilo mama? Inabidi uje kesho au hata leo muda ukiruhusu. Lakini mama, si nimekwambia kwamba mke wangu yuko hospitali na haijulikani kabisa atatoka lini? Na isitoshe mama, hali yake sio nzuri kabisa. Kwa hiyo nataka kusemaje? Hautaki wito wangu ama? Sio hivyo mama. Alimkatisha kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa amepanga kuzungumza. Kwa hivyo nataka useme kwamba mke wako ndio muhimu sana kuliko wito wangu mimi, mwanamke ambaye nimekuleta duniani. Sijasema hivyo mama. Forogo alijibu vile huku akiwa anamtazama baba mkwe wake usoni kabla ya kunyanyuka na kwenda kusimama pembeni. Wakwe zake wakabaki wakiwa wanamtazama tu kwa nyuso zilizojaa mshangao. Na kumbe unamaanisha nini sasa? Forogo alipokea swali hilo pale alipokuwa amesimama kutoka kwa mama yake kwenye simu. Mama, lakini sio vizuri kabisa kumwacha mtoto wa watu katika hali kama hii. Kuja kwanza basi ni muuguzi apone kisha nitakuja. Sasa wewe sikia. Si unamjali sana mke wako, si ndio? Endelea kumuuguza mke wako. Mimi sikutaki tena. Lakini kama wanajali mimi utakuja kati ya leo ama kesho. Nimemaliza hivyo. Mara baada ya mamake kuzungumza vile, mlio wa simu ile kukatika ukapokelewa ndani ya masikio ya Forogo. Alo. Alo. Alitoa simu ile na kutazama. Tayari ilikuwa imeshakatwa tayari. Akataka apige tena lakini akapotezea. Aliganda akiwa anafikiria tu kwa muda kabla ya kuamua kuirejesha ndani ya mfuko wake, na akazipiga hatua kurejea pale ambapo alikuwa ameketi awali. Alifika na kisha kuketi chini. Aliinamisha tu kichwa chake chini akiwa anaonekana kuelemewa sana na mawazo. Vipi baba? Kuna taarifa mbaya? Forogo akainua kichwa chake kuketi sawa. Mikono yake alikuwa ameitulisha mahali ambapo alikuwa ameyatuliza makalio yake. Alikuwa anasonya sonya tu kabla ya kuanza kuzungumza. Mama anaumwa. Forogo aliongopa vile. Oh, nini tena? Ni ile ile tu presha yake. Sasa alikuwa anahitaji niende nikamuone. Baba mkwe wake alinyanyua mkono wake wa kuume na kisha akautua begani mwa Forogo. Forogo aligeuza uso wake aliyokuwa akiutazamisha mbele na kuugandisha machoni mwa mzee yule. Baba, unajua nikwambie kitu. Yule mzee alianza kwa kuzungumza kumwandaa Forogo. Forogo alibaki tu akiwa ameganda tayari kwa kumsikiliza mzee yule. Mama ndiye Mungu wa pili katika hii dunia. Yaani fanya ufanyavyo. Lakini mama ni mtu wa kumheshimu sana. Kwa hivyo nenda kwanza kamuone mama. Sisi hapa tutamwangalia na mama yako hapa atamhudumia. Usiwe na shaka, sawa? Cha msingi hapo ngoja daktari afike tusaini. Nadhani mambo mengine yataenda sawa. Sawa baba. Forogo aligandisha macho yake akiwa anamtazama tu baba mkwe wake mara baada ya kuzungumza vile. Akaukwepesha uso wake na kutazamisha mbele kabla ya kuziachia pumzi nzito. Luhongwe, Lindi. Mama yake na Mwadhani aliyekuwa anapitisha ardhini fagio lake lililokuwa limetokana na kuunganishwa kwa miti ya porini. Akaacha mara baada ya kuona binti yake anachelewa sana kuamka. Mwazani. Mwazani alikuwa anamuita vile. Alikuwa anajipa nafasi ya kusikiliza, lakini hakuna itikio lolote ambalo liliweza kupokelewa na pina za masikio yake. Mara baada ya kumbukumbu za tukio la jana kumjia katika akili yake, wasiwasi wa ghafla ukaanza kumvaa. Akautupa ule ufagio ardhini na kuzianza hatua za haraka haraka kuelekea ndani. Akafanikiwa kupenya ndani na kuingia chumbani kwa binti yake. We Mwazani, vipi mama? Alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kumsogelea Mwazani aliyekuwa akijizoazoa kitandani mara baada ya kuamka. Nimechoka sana leo mama.
Mama yake alifika na kisha kuketi pale kitandani kwa akiwa anamtazama usoni kwa umakini binti yake. Vipi jana usiku ulienda wapi? Akamchimba vile binti yake. Usiku? Mwazani aliuliza vile kwa akiwa anamtazama usoni kwa macho ya mshangao mama yake. Ndiyo. Mama, usiku si nilikuwa nimelala au? Mama yake hakuzungumza kitu zaidi ya kuzishusha pumzi nje kwa nguvu. Alikuwa anamtazama tu usoni. Mwazani akaitwa miguu yake sakafuni na kusimama. Alikuwa anarekebisha tu kanga ambayo ilikuwa imeupamba mwili wake. Haya, ufanyage fanyage basi ukalete maji, maana tuna nusu kisado tu humo ndani. Mama alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka pale kitandani na kuzipiga hatua kuelekea nje. Sawa mama. Mwazani alizungumza vile huku akiwa anakamatia mswaki wake na kisha kuupaka dawa. Akazipiga hatua kuelekea nje akiwa na kopo mkononi. Alifanikiwa kufika nje na kisha kukiendea kindoo kidogo kilichokuwa na maji na kuchota na kisha kujaza ndani ya kopo lake. Akazipiga hatua kuelekea maliwatoni huku akiwa anamwacha mama yake akiwa anaendeleza tu na usafi wa mazingira pale nyumbani. Shikamoo mama. Mama yake Mwazani akatulia na kugeuka nyuma ilipokuwa imetokea sauti ile, ndipo alipokutana na Midosho aliyekuwa anajinyosha tu. Marahaba. Vipi leo kulikoni hadi sasa hivi? Hakuna vibarua? Mama yake alimuuliza vile Midosho huku akiwa anamtazama usoni. Ah. Yaani wewe acha tu mama. Nimechoka hatari sana hapa. Midosho alizungumza pale huku akiwa anazipiga hatua kuelekea maliwatoni. Kuna dada yako huko ameenda? Midosho aliamua kubadilisha njia na kuondoka katika eneo hilo. Sasa ndo umeenda hivyo au? Mama aliuliza vile huku akiwa anamtazama Midosho. Ndio. Lo. Haya baba. Mwenyezi Mungu akusimamie na akufanyie wepesi. Mama alizungumza vile huku akiwa anapindisha mgongo wake kuendelea tu na zoezi lake la kufagia. Mwazani naye akawa tayari ameshamaliza huduma maliwatoni. Alitoka huko tayari uso wake akiwa ameusafisha kabisa. Mama, una upendeleo unajua. Yaani mwanao humwambii kabisa kwamba kuchote maji kila siku mimi tu. Alilalamika vile Mwazani huku akiwa anatema mate pembeni kutokea kinywani mwake, na ilikuwa wakati akiwa anazipiga hatua kurejea kwenye nyumba yao. Sasa mwanangu, wewe ndio mtoto wa kike hapa ndani, na isitoshe kwamba yeye ndo mtafutaji mkubwa hapa ndani. Atutafutie kula na hapo hapo pia aanze kuhangaika na mindoo ya maji. Kweli mwanangu? Mwazani hakujibu kitu chochote zaidi ya kutunisha tu domo lake huku akiwa anazipiga hatua kuingia ndani. Mama yake alibaki akiwa anasikitika tu. Alikuwa anauachia ufagio chini na kisha kuzipiga hatua kuvifuata vyombo vilivyokuwa vimerundikana chini vikiwa vinamngoja. Akavifikia na kisha kuanza kuvishughulikia kwa kuviosha. Na mara baada ya muda kidogo kupita, Mwazani alitoka ndani akiwa amevaa gauni pamoja na kujifunga kiremba kichwani mwake. Alikuwa na ndoo ya maji mkononi mwake aliyokuwa ameipitisha mshikio sehemu ya nyuma ya kiwiko chake. Akaanza kuzipiga hatua kuondoka katika eneo hilo la nyumbani. Sasa usichelewe huko Mama yake aliyokuwa anaosha vyombo alichombeza vile. Mwazani alifanikiwa kufika kisimani, lakini alikutana na foleni ya ndoo iliyokuwa imepangwa kuelekea kisimani ambapo kulikuwa na maji ya kulindia tu. Alisimama akiwa anaangalia foleni ile mara baada ya kusalimiana na watu waliokuwa wamewakuta pale. Mara baada ya kusimama kule kwa muda mrefu, ndipo maamuzi aliyomfikia ilikuwa ni kuiacha ndoo yake katika foleni hiyo na kisha kuondoka. Hakuchelewa katika kulitekeleza jambo hilo. Akaiacha ndoo ile katika foleni na kisha kuanza kuzipiga hatua kurejea alipokuwa ametoka. Akazipiga hatua za haraka haraka kuondoka katika eneo hilo, lakini badala ya kuifuata njia ya kuelekea kwao, alikuwa anabadilisha uelekeo. Alipofika kwenye njia panda ya kuelekea nyumbani kwao, yeye akaongoza njia iliyokuwa inaelekea upande wake wa kushoto na kuiacha ile ambayo ilikuwa inaenda upande wa kulia ambayo ndio ilikuwa inaelekea nyumbani. Mara baada ya kutembea hatua ndefu, hatimaye safari yake ilikoma katika nyumba moja ndogo ya udongo. Ilikuwa imejitenga peke yake kabla ya kuzifikia nyumba mbili kubwa za udongo zilizokuwa pamoja. Akaanza kubisha hodi katika mlango uliokuwa umetengenezwa kwa mabati katika nyumba ile ndogo. Dula alikuwa anahitaji jina hilo kwa akiwa anagonga mlango tu. Sauti ya mtu akijinyosha mara baada ya kutoka usingizini ilipenya katika masikio ya Mwazani. Yaani unalala hadi sasa hivi kweli jamani?
Mwazani alizungumza vile huku akiwa anaangaza macho yake huko na kule, kipindi akiwa anasubiri mlango ule ufunguliwe. Wala hazikupita dakika nyingi, mlango ulifunguliwa. Kijana aliyekuwa na muonekano wa kibisho akajitokeza pale mlangoni. Alikuwa na nywele ndefu alizokuwa amezipunguza pembeni na kufanya kuwa na nywele ndogo ndogo. Zilikuwa ni ndefu sana na juu zilikuwa ni ndefu zenye matuta matuta. Ndevu zilizokuwa zimezunguka mdomo wake na kutengeneza oo zilisababisha mwanaume yule aonekane ni handsome, japo hakuwa na sura ya sifa hiyo. Kifuani alikuwa wazi tu kusababisha nywele zake chache ziweze kuonekana. Chini alikuwa ananogeshwa na pensi nyepesi, zile ambazo huwa wanavaa wachezaji wa mpira wa kikapu. Alikuwa na urefu uliokuwa unamtosha mwenyewe, sio ule urefu wa sifa ambao wadada wengi wanapenda wanaume zao kuwa nao. Huyo ndiye alikuwa anaitwa Abdalla, ambaye kutokana na uvivu wa watu wa nyumbani kwao wakaamua kumpachika jina la Dula na kuwa kama ndio jina lake halisi. Alikuwa ni mpenzi wa Mwazani. Aliagandisha macho yake aliyokuwa ametapakaa matokotongo kumtazama Mwazani aliyekuwa amesimama nje ya mlango wa chumba kile. Vipi? Mbona asubuhi asubuhi? Sauti yake ya bezi ambayo ilikuwa ni kigezo nambari moja cha kupendwa na Mwazani ikasikika ikiwa inamuuliza vile Mwazani. Babu nipishage mie. Ulitaka iwe saa ngapi ndo nije nyumbani kwa mpenzi wangu? Mwazani alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuzama ndani. Alimwacha Dula pale pale mlangoni tu. Akaingia na kisha kuketi kitandani. Dula naye akaamua kurejea ndani mle. Alielekea dirishani na kuchukua mswaki wake aliyopamba dawa ambayo pia alichukua pale pale dirishani. Yaani mwanaume mvivu wewe. Yaani saa moja hii inaelekea saa mbili bado umelala tu. Mwazani alizungumza vile huku akiwa anamtazama Dula. Nina shida gani kwani? Na tena bora hata ulivyokuja, maana leo nimeamka nazo balaa. Nyo. Na ulivyoanza kuniuliza asubuhi asubuhi je? Dula hakuzungumza chochote zaidi ya kuacha tu tabasamu kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea nje. Alikuwa na mswaki pamoja na kopo lenye maji mkononi mwake. Alifanikiwa kufika nje. Mara baada ya kwenda bale watuoni kuteremsha haja ndogo, akatoka nje na kuanza kusafisha kinywa chake pamoja na uso. Dakika chache baadaye akawa tayari ameshamaliza. Akazipiga hatua kurejea ndani ya nyumba yake. Akaufikia mlango na kisha kusukuma. Yaani leo nakwambia inabidi ujiandae kabisa. Si ulijifanya mjanja ile juzi wewe ukani. Akatulia na kushindwa kabisa kumaliza kauli yake mara baada ya kufuna uso wake aliyokuwa ameuziba akiyafuta maji kwa kiganja cha mkono wake wa kulia. Aliyatoa macho kwa mshangao sana, siamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mle ndani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda na hii ni Ndumba. WhatsApp inapatikana yote kama utalipia shilingi 4,000. 0677 062 012.